Zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari yetu siku ya leo. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 11, siku ya Ijumaa, siku nyingine nzuri ambayo Mwenyezi Mungu anatujalia. Na kwa sisi Wakristo wa Katoliki, Ijumaa ya kwanza ya mwezi tunaupa heshima moyo mtakatifu wa Yesu, moyo wa huruma, moyo wa mapendo, moyo wa upole, moyo wa unyenyekevu na moyo wa msamaha. Tunaenda kujiweka miguuni kwa Yesu tukimuomba huruma. Tunaenda kujiweka miguuni kwa Yesu tukimuomba aweze kuwa pamoja na sisi na kutujalia heri na baraka zote za mbinguni, ingawa tustahili kwa kuwa sisi ni wadhambi. Na basi Yesu mwema daima yu tayari kutuhurumia, na ndugu zangu tupige konde basi kuweza kuipokea huruma hiyo ya Mungu na kuweza kuiishi. Ndugu zangu, tunasikia katika Injili siku ya leo Yesu anamzungumzia huyu wakili. Anamsifu kimsingi, ni wakili mjanja, amejua kwamba ametenda kosa na atafukuzwa kazi na bosi wake. Alichoamua kukifanya, anaamua kutengeneza urafiki na watu kwa sababu yeye anajua mimi bwana kulima siwezi wala kuomba ni aibu. Sasa nifanyeje? Lazima nipate marafiki wanitengenezee kwa mujibu wanavyodaiwa na bwana wangu. Tutatengeneza hati kidogo, tutapunguza kutoka yale madeni, wakikumbuka fadhila wataweza kunisaidia. Wakili huyu anatusaidia na sisi wengine wote kwenye maisha yetu kuona jinsi tulivyo. Kwa mfano, kama saizi naweza nikaanza kuwaza maisha yangu ya kesho yatakuwaje. Nitapambana kujiwekea akiba benki, nitapambana kutafuta pesa, nitapambana kujenga, wengine mnapambana kusomesha watoto, kuweka vitega uchumi, kutafuta biashara. Kwa nini? Ni kwa ajili ya kesho. Wengine mnaofanya kazi saizi mnaanza kujiandaa, mnasema mkistaafu mtaenda wapi? Mmetafuta sehemu nje ya mji kabisa, mnalima, mnafuga, mnafanyaje, yote mnaandaa kesho yenu. Yesu anatukumbusha leo hii, kumbuka kuandaa na kesho yako mbinguni. Hizo mbinu za duniani mnazozitumia katika kuandaa kesho yenu ya maisha ya hapa, zitumieni basi pia mbinu hizo njema kuandaa. Japokuwa yeye alitumia njia mbaya, anaandaa jambo zuri la maisha yake ya baadaye, ila njia anayoitumia ni mbaya. Hata nasi hatuwezi kuandaa mambo ya mbinguni kwa njia mbaya. Njia zetu zinakuwa ni nzuri na lengo letu linakuwa ni zuri. Kwa hiyo tunapopambana na maisha ya duniani, kama tunavyojiuliza kesho nitakula nini, lazima nijiulize pia kesho nitakuwa wapi. Kwa sababu wakati mwingine tunaandaa kesho yetu na maisha yetu ya baadaye kwa kitendo ambacho tunajikuta tumetenda dhambi. Hata kama tutastaafu, hata kama tutafika mwisho, hata kama tutapata pesa, hata kama tutakuwa na mali, lakini pengine tuna mali ambayo mikono yetu imejaa damu. Tuna mali ambayo inalawama daima. Tuna vitu ambavyo tumenyang'anya kutoka kwa watu. Kwa nini tusiwe na vitu ambavyo ni jasho letu? Kwa nini tusiwe na vitu ambavyo ni mastahili yetu? Basi kumbe tunapojibidisha katika maisha ya duniani, tukitumia akili na busara ambazo ametupatia Mwenyezi Mungu, tusisahau pia kuutafuta ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo chochote ambacho tunakifanya leo kilenge kwamba lazima niende mbinguni, kinisaidie kufika mbinguni, kinisaidie kumtafuta Mwenyezi Mungu, kinisaidie kuwa Mkristo bora, kinisaidie kuwa mwema. Na hicho ndicho ambacho tunatakiwa tukifanye. Ndugu yangu katika Kristo, unapoiandaa kesho yako, kumbuka basi hiyo kesho iwe na sehemu ya maisha ya mbinguni ambako Mwenyezi Mungu yuko. Na kubariki Mungu Mwenyezi katika harakati zako za kufika mbinguni, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.